Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naitwa Kulimushi Olivier, mimi ni chef de projet Ecocirque ku ngambo ya Caritas.
Ndio. Muvila Baraka batu walifanya turu bakikuwa na matisheti ze banaandika Caritas projet Ecocirc na bako nda banalogota madeshe mazingira na vingine. Ba unaweza ambia communauté nini par rapport na hii journée ya siku ya leo?
Ndio, asante. Journée ya leo tunaita ni journée tulicélébrer journée mondiale de l'environnement. Normalement inakuwa célébrée le 5 juin, mais tukatia siku ya leo pour que tufanye événement environnemental pamoja na maassociation de sensibilisation environnementale pour que tulokote machupa plastique ile fasi mbili u rivière Mwemezi na kulac Tanganyika. Nia ni kusensibiliser population à travers kazi yenye tunafanya. Mradi Ecocirque normalement ina visé sensibilisation ya batu ba changer mentalité par rapport à la gestion des déchets. Sikuwe tena kutumia na kutupa, hapana, utumie kisha unakonsome kitu iko ndani, kisha ile buchafu ile bouteille itaweza tumikishiwa mambo ingine, ndio tunaita économie circulaire. C'est-à-dire isikuwe ni kunywe nitupe, hapana, ni kunywe nitumikishe tena ikuwe kitu ingine. Ndio maana tulifanya ile kazi, tuimize watu à travers kazi tulifanya. Buchafu plastiki haiko ya kutupa, non seulement parce que inaharibu mazingira lac Tanganyika, mais aussi parce que ni opportunité itaweza leta franka, ndio tunaita économie circulaire, na ndio maana ya Ecocirque, ndio kifupi ya économie circulaire.
Journée mondiale de l'environnement, thème ilikuwa ni nini?
Le thème ya journée mondiale ilikuwa la terre nous donne un signal d'alerte, c'est-à-dire dunia, udongo, mazingira inatualerte que danger iko, na njo si tukatia thème tuprotéger ensemble les lacs Tanganyika à travers la gestion des déchets. C'est ça le thème, la terre nous donne des signaux d'alerte, c'est-à-dire il faut tujihadhari pour que tusitombe hii dunia na risque kuisha après quelques années kama batu abachange manière ya kuishi.
Mkucelebre journée leo hapa Baraka tuko na service environnement, mais peut-être hatukuona ba membre soit hata kiongozi mwa environnement, ile ilitokana na nini?
Normalement tulialika service environnement kama alizulika tujue, mais tuna tumika directement na service technique ya brigade d'assainissement yenye nahusika na assainissement ya mairie, njo benye avec les quatre associations plus brigade d'assainissement. Mais parmi les invités de marque d'ailleurs, tuweza angalia ta liste de nos invités, les services d'environnement ilikuwa parmi les invités.
Leo njo mwanzo, je kuko continuité ya hii ama tuishie kubaona tu ma t-shirt leo na binaishia pale?
Non, ni mwanzo, haiko mwanzo juu tulianza projet depuis inakuwa katikati hivi kule mbali mbele kungali 20 mois ya mise en œuvre, c'est-à-dire kushapitikana tena 20 mois huku nyuma, c'est que tuko mkatikati. Tunaanza ma événement leo, mais tulianzaka na formation hapa ya ma association, Na maécoles pia, juu tunatumika na 10 écoles mu ville ya Baraka, tulibaformer maécoles kutransformer madéchets papier, kufanya vikonga moto tunaita malim feu, ile yote mu cadre ya kulutter contre mauvaise gestion des déchets. C'est que tu njie inakuwa mkatikati, tungali tutakuya pour d'autres événements na itoshe, parce que leo tunafaa sensibilisation, mais ma association avec la brigade biko na jukumu ya kupita tena kila kwenye tulipita, bangalie kama population ilijiapproprier hii sensibilisation, est-ce que pale tutosha buchafu habatupe tena buchafu, na kuendelea kuhimiza watu kusensibiliser pour que tutarajie kukuwa na changement positif.
Sensibilisation inafika, lakini ule mtu atagérer madéchets wakati kwake hakuna hata kitu mwenye balimtilia pale juu ya kuprotéger ile madéchets si za gari.
Hatujue nani ndio anapashwa mutilia, kama iko kwake, normalement anapashwa tia kitu ya ku
Mais mu barabara tuko naona hakuna hata fasi moja kutupa déchet.
Normalement projet ina prévoir kuinstaller ma poubelle publique njo ya kutia public, mais kila mtu kwake tunasensibiliser pour que kila mtu kwake ayue kwanza kugérer buchafu kwake kunyumba. C'est-à-dire ukisema kuko matakia kuletea kama ni sac, kama ni nini, c'est que haiko njo nia ya projet. Projet iko na nia ya kusensibiliser kila mtu ayue kama buchafu sio ya kutupa mfereji, buchafu yapashwa kuwa garde quelque part na kisha banakia ikamata juu mairie nayo iko na fa effort inapita ma ménage. Alors kama ukutia musake ménage mu ménage, mairie itakosa uchafu. Na tulisaidia leo kufanya transport ya uchafu yote yenye siku ya leo njo tukachanga tulilokota na mairie yote ililokota ma ménage, tunalipa transport ili iweze kufikisha ile site.
Bon, neno yako ya mwisho kuhusiana na siku ya leo.
Bon, neno ya mwisho ni kushukuru wote ambao wamesaidia kwa journée ya leo. Tuli récolter tu 50 sacs de déchets ndio tulieneza na muliona gisi quand même événement ilitoa matunda na tuko na tunawazia kama population iliona kama tuko nafaa kazi. Neno ni kusema kila batu, kila mtu kwenye iko ianzie kujama. Gestion ya buchafu ni affaire ya batu yote, haiko affaire ya mairie, haiko affaire ya gouvernement ama ONG moins encore, juu ni projet itaisha, mais il faut batu baendelee kugérer buchafu normalement. Juu tusema tungoe projet njo haitaingia mwako ikifagilie nyumba, pana no, ibakie mkila mtu kama gestion ya buchafu ni affaire de tout le monde. Chupa haiko ya kukunywa jus unatupa mu barabara, pana, unatia mpoubelle. Kama una poubelle, kama ni kunyumba unatia quelque part. Siku vendredi nafika mairie na kaunta buchafu na iko déjà surtout catégoriser buchafu yenye tunaita tri de déchets à la source. Utuchange bugali, reste ya bugali na chupa, juma chupa zitakuwa utilisé juu ya vitu vingine, ile ma reste ya chakula nayo inafaa engrais par exemple ya kubeba mshamba. Ile yote ndio tunaita économie circulaire.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, tunashukuru.
Jambo, kwa majina naitwa Bon Chance.
Unaweza jitambulisha? Asante sana. Baada ya kuongea na vijana, tulifikiria kwamba ni vijana peke yao, lakini kati yao pia tunaona wamama na tunaona mabinti wamejumuika siku ya leo kuweza kusafisha mazingira ya mji wa Baraka. Labda unaweza kuwa na ujumbe gani ambao unaweza kutoa kwa muda kama na huu kulingana na kazi na mazingira ambayo tumewakuta muda kama na huu?
Sisi kama kamati ya wamama wa Femme Déplacée tuliona tujijumlishe pamoja na wa vijana na Ecocirque na Karitasi kwa ajili ya usafi ndani ya jiji letu la Baraka.
Asante sana. Tunaona mnavalia ma t-shirt zinaandikwa Caritas Projet Courses. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hiyo ma t-shirt ambayo mnavalia?
Haya ma t-shirt ambayo tumevalia hapa, hii ndiyo kamati ambayo inatusaidia kwa ajili ya vyombo vya kufanya usafi na inatusaidia kwa kutupatia hii ma t-shirt kama vile maga, kashne na chapeau, ndio inatusaidia. Ni Karitasi inachangana pamoja na Ecocirque.
Ukiwa mama umejumuika siku ya leo kwa ajili ya kusafisha mazingira, unaweza kuambia namna gani wamama ambao wanaendelea kutupatupa uchafu ovyo?
Mimi naweza kuambia wamama wa jiji la Baraka kwamba kitendo hiki kimefanyika Wanaokifanya ni wanaume, na japo sisi wanawake ndo tunajihusisha na kufanya usafi. Kwa hiyo kila mwanamke yeyote ambaye anajua anatupa uchafu ovyo ovyo aache. Unakamata uchafu unatia ndani ya saki, ukitia msaki vendredi kuko gari iko nakuja na somba uchafu. Unakamata tu uchafu yako ushapakiza msaki, vendredi unatukuta pale kumeri, tutakuoriente kwenye uchafu, tutaipeleka juu gari ipeleke ndio tia mahali husika.
Kila vendredi kuna kwaka salongo muvile ya Baraka, lakini la majorite inaonekanaka tu ni wanaume ndio wanaparticipe kwa ile salongo. Ba mama banabakiaka kunyumba. Unaweza kuwaambia nini ba mama wanapenda kubakia kunyumba, hawapendi kusafisha mwingine?
Bo, mi naweza ambia wamama ambao nabakiaka kunyumba hiyo siku ya vendredi, mwanamke ni usafi, na wakati unaona mume wako anaenda kusalongo hauwezi ukabakia nyuma. Wewe ukibaki nyuma inaonekana kama vile we ni mzembe, na japo hiyo ni kazi yako. Na waomba na mimi nawasihi wao wanafanya salongo kama vile wanaume wanavyotumika.
Asante. Neno yako ya mwisho kulingana na usafishaji wa mazingira siku ya leo ambao mmefanya.
Neno yangu ya mwisho kama vile mama animatrice wa femme déplacée, na shukuru kwa Ecocirc pamoja na Caritas waendelee kutuhimiza na shie tutaendelea kuhimiza wenzetu na watusaidie na masaki juu ya kufanyamo usafi. Na mimi natoa shukrani sana kwa kuona gisi kwenye kote kwa tulitumika kuna takata. Angalia hapa kulikuwa uchafu sana, lakini kuna takata, barabara inakuwa sawa. Na hivyo nashukuru sana kabisa, Mungu awabariki.
Asante sana.
Ndugu mtangazaji, sisi ni kamati ya vijana jijini Baraka, wengine wanaita kwa lugha ya Kimombo Conseil Urbain ya Jeunesse, CIJ en sigle.
Asante sana. Siku ya leo tunawakuta eneo kama na hili, mnatumika kazi, mnaokota uchafu na mnaendelea kusafisha mazingira. Ni kipi kikubwa za message gani unaweza ukaambia jamii kulingana na kitendo hichi ambacho tumewakuta ndani?
Ndio ndugu mtangazaji, ifahamike ya kwamba leo ni siku tumesherekea sikukuu ulimwenguni ya mazingira wala Journée Mondiale ya Environnement, na sisi kama vile kamati kuu ya vijana jijini Baraka tukishirikishana na mashirika za vijana ambazo zinahusika na mambo ya mazingira jijini Baraka, ndo leo tunakutanana hapa ku Beach Ibaz kuangalia koma kusafisha mazingira yetu. Na hapa ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulikuwa kwenye kilalo ya Mwemezi, tumeacha tumesafisha pale na tumekuja malizia hapa ku Beach Ibaz. Ni mwiyo kadre ya sikukuu ya mazingira ulimwenguni, na ndio maana tunapatikana hapa.
Mnavalia t-shirt ambazo zinaandikwa Caritas na zingine zinaandikwa Projet Ecosys. Labda watu wangependa kufahamu kwa nini mmetumia mavazi kama na haya kwa kusafisha mazingira.
Ndio tumevalia sare za shirika Caritas kama vile partenaire yani donc ni lugha ya Kiswahili mwazifa mwenye anafadhili vijana wa Baraka na mradi wenyewe unaitwa Ecosic. Huu mradi unafadhiliwa na shirika mbalimbali ikiwemo Caritas, ikiwemo AFC na HDS, na kuna shirika nyingine liko ngambo ya Burundi, na ni msaada wa Umoja wa Ulaya ndio umesaidia hizo shirika, na hizo shirika zenyewe zimekuja hapa jijini Baraka kuja kuankadre wala kuhitimisha huo mradi na vijana wa jiji letu la Baraka.
Nawaza kitendo hichi cha kusafisha mazingira ya Salongo huwa kinafanyika kila wiki, lakini sio kwa mkazo zaidi sana. Unaweza kuambia raia nini kuhusiana na usafishaji wa mazingira ambao unaendelea, ambao haukamatiki vizuri kila wiki?
Bon, sheria yenyewe ya Kongo hairuhusu kukazia mtu kufanya kazi, lakini naomba kuelewesha watu kwani wafanye kazi kama nayo. Yaani wakati watu hawajaelewa maana ya kusafisha mji, ni wajibu wetu sisi kama vile vijana kuwaelewesha, na nafikiri ya kwamba wakielewa Wataambatana na sisi na itakuwa nafanyika kila siku bila mkazo.
Raia inalalamika kwamba wanakosa nafasi ambapo wanaweza wakawa wanatupia uchafu wao, na ndio maana wengine wanalazimika kutupa uchafu kiolela. Unaweza kuwajibu nini? Je, wana haki ya kuwa wanatupa kiolela ama je?
Hawana haki ya kutupa kiolela, paske wakati wanatupa kiolela wanaharibu mazingira. Lakini kufuatana nafasi ya kutupia uchafu wenyewe, nafikiri meya wa jiji ameshawekea raia wa Baraka nafasi hiyo. Na katika jiji letu la Baraka kuna maeneo fulani fulani ambazo zimechaguliwa nafasi ya kuweka uchafu, na kila siku ya tano gari za jiji letu la Baraka zinapita kuchukua hizo masaki wala furushi za uchafu na kuzipeleka nafasi husika.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa shirika Caritas kutumia mradi wake Ecosys pamoja na jamii nzima ambayo inakutizama kwa sasa.
Tunashukuru kwa shirika Caritas pamoja na wenzao kama vile HDS na AFC kuja kusapoti vijana, kwani mradi huo wa kukerebesha mazingira jijini kwetu Baraka liwe kama vile realite sikuwe rêve. Tunashukuru sana na tunawaomba waheshimishe mipango ambayo imepangiwa katika mradi hiyo na kusukue mambo ya mkono mweusi. Yani mradi wenyewe ufanyike kama ipaswavyo.
Neno la mwisho kwa vijana, ukiwa kama kiongozi wa vijana.
Neno la mwisho, tunashukuru kwa vijana wote ambao wenyewe walijumuika na sisi leo kuja kufanya kazi hii, na tunashukuru mashirika za vijana wala association des jeunes zenye tuko nazo hapa, na tunawaambia hata kama wafadhili Caritas watakuwa awepo tena, sisi wa vijana tuna hiyo jukumu ya kusafisha mji wetu, mazingira yetu, kwani inabidi tuwe na susi na haja ya kuweka mji wetu kuwa safi. Bila sisi wa vijana hakuna lolote ambalo linaweza kuendelea bila sisi.
Asante sana.
Sisi ndio tunashukuru ndugu watangazaji.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.